Nataka niseme na wewe kwa habari za jinsi ambavyo shetani amewateka vijana wengi katika kanisa la leo. Wewe ni kijana, ila unabidi utambue kwamba kuna njia ambazo adui amezitumia katika kanisa la leo. Kuna namna ambavyo adui ameingia ndani ya kundi la vijana, kwa sababu vijana wanazo nguvu za kumtumikia Bwana na kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu wanazo nguvu. Na shetani amewateka vijana wengi katika kanisa la leo. Unanisikiliza kwa njia ya simu na kwa njia ya mtandao na kupitia chaneli ya Apostle Joshua Vedasto. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili ujumbe wa Bwana ukapate kuenea na kuwafikia wengi, ili wengi wapate kubarikiwa na kufunguliwa. Kanisa la leo lina vijana wengi kimwili. Jinsi ambavyo shetani amewateka vijana wengi katika kanisa la leo. Kanisa la leo lina vijana wengi kimwili, lakini kiroho wamefungwa. Wapo kanisani ndio, wanaimba na wanahudhuria ibada, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu, kwa sababu inaonekana vijana wanaimba, wanahudhuria kanisani, lakini kiuhalisia wanavyoimba katika ulimwengu wa roho, huoni uimbaji wao. Yaani kiuhalisia huoni uimbaji wao, ila kimwili wanakuwa wanaimba, lakini kiuhalisia katika roho uimbaji wao hauonekani. Shetani hajawatoa kanisani, amewachukua ndani ya kanisa. Nataka upate kunisikiliza. Watu hawa anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kitabu cha Mathayo 15:8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Jambo la kwanza ambalo adui anaitumia au kanuni au njia ambayo adui anaitumia ya kwanza ni kutumia dini bila mahusiano na Mungu. Kutumia dini bila mahusiano na Mungu. Vijana wengi wana ibada lakini hawana uhusiano. Wanaenda kanisani kwa mazoea, wanajua nyimbo, si sauti ya Roho. Wanajua mafundisho, si utiifu. Shetani anafurahia mtu awe kanisani bila Kristo. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:5. Wakiwa na mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Kwa hiyo shetani alichoruhusu vijana waingie makanisani, wawe na ibada lakini wasiwe na uhusiano na Mungu. Wao wanaenda kanisani kwa mazoea, wajue nyimbo lakini si sauti ya Roho, wajue mafundisho lakini si utiifu. Shetani anafurahia mtu awe kanisani bila Kristo. Ndiyo maana anasema wakiwa na mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Jambo la pili ambalo shetani alitumia kuteka kizazi cha leo au vijana wa leo ni kutumia tamaduni na mitindo, trends. Kutumia tamaduni na mitindo. Shetani amewateka vijana kupitia mavazi yasiyo na staa. Anasema mavazi yanayopendeza na yenye kustiri na yanayofaa. Lakini mavazi ya vijana wa leo, yani ndiyo ni mavazi yanayostiri lakini hayafai. Kwa hiyo amewateka kupitia mitindo. Wanaimba ndiyo, watu wanashangilia ndiyo, lakini kupitia mitindo, mavazi yasiyo na staa. Amewateka kupitia mitindo ya mziki unaochochea tamaa. Mtu anaimba ndiyo, lakini namna anavyoonekana mbele ya stage, anavyoimba, anachochea tamaa. Mitindo ya kijamii, mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram na kadhalika, wanatumia mitandao hiyo ili kupoteza, na shetani ametumia eneo hilo la mitandao ya kijamii ili aendelee kupoteza vijana. Kuabudu maarufu kuliko utakatifu. Vijana wengi leo hii wanashangilia na wanaabudu maarufu kuliko utakatifu. Ndio maana utaona watu wa dunia na kizazi hiki wengi, wasanii wa kidunia, mambo ya kidunia, wanashangilia sana, lakini si katika neno.
Vijana wengi wanataka kupendwa na dunia kuliko kumpendeza Mungu. Wanasema hizi ni nyakati zingine, sio nyakati za kale. Nyakati gani? Nyakati hizi zilisema kwamba vijana watakuwa wenye kujipenda, kupenda matoka yao, hawatopenda kufundishwa. Kitabu cha Warumi 12:2, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sasa watu wengi na vijana wengi wanafuatisha namna ya dunia hii. Unataka kupendwa na dunia kwa namna ya mavazi, unaenenda sawasawa na dunia. Hatuwezi kutofautisha kwamba huyu ni mtu, ni kijana aliyeokoka na ni kijana ambaye hajaokoka. Unachojua tu kwamba ni wokovu basi, lakini wewe unaenda ndani ya mitindo, bado kwenye mifumo ya uovu. Anasema mwenye kushinda mfumo ni yule aaminie, na mfumo ni uovu. Sasa kama bado hujaweza kuishinda mitindo, hujaweza kushinda namna ya uvaaji, namna ya uimbaji, namna unavyoishi ndani ya mtindo, na mtindo usikumeze. Ukikumeza maana yake bado hujaushinda mfumo. Jinsi ya tatu ambavyo shetani anatumia au jambo ambalo anatumia shetani kupoteza vijana ni roho ya tamaa na uzinzi. Roho ya tamaa na uzinzi. Hili ni lango kubwa ambalo adui anatumia, uzinzi wa siri. Vijana wengi wana uzinzi wa siri. Vijana wengi wana uzinzi wa siri, pornography, mahusiano ya kimapenzi yasiyo safi. Wewe unakuta kuna vijana sasa hivi wanadeti, hata hakuna mchungaji wake hajui, wazee wanaoongoza hawajui, viongozi wake wanaoongoza hawajui, ila wao wanajua tu. Wao ndio wamewekeana. Kuna uzinzi wa siri, pornography, mahusiano ya kimapenzi yasiyo safi, kujiridhisha. Kuna wengine wanafanya masturbation kwa siri, ila wanaingia kanisani. Hawa vijana wanacheka kanisani, lakini rohoni gizani wanalia na adui amemeza. Anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:18, ikimbieni, ikimbieni, ukimbieni uasherati, kimbia zinaa, kimbia zinaa, ikimbieni, kimbia zinaa kwa namna yote. Yusufu alikimbia zinaa. Wewe kijana, acha dhambi za siri, kwa sababu kupitia vitu vya asili, wewe ukiwa na simu yako unafanya vitu gani? Nashuhudia watu wengi wanakuwa wameokoka, lakini akiwa sirini, vitu anavyoviangalia ni vitu vya ajabu. Ni kijana. Na wengine wanahubiri, na wengine wanaimba kanisani, lakini sirini adui amewaweza. Jambo lingine vijana ni kudharau maombi na neno. Vijana wao wanataka kwenda kwa nyimbo tu, sio maombi na neno. Shetani anajua kijana asiyeomba ni mwepesi kushindwa, na mtu yote asiyeomba ni mwepesi kushindwa. Kijana asiye na neno ni rahisi kudanganywa. Ndio maana vijana wengi wamedanganywa. Vijana wengi hawana ratiba ya maombi. Vijana wengi hawasomi Biblia binafsi. Vijana wengi wanategemea ibada ya Jumapili tu. Ibada za katikati, labda kama kanisa ina ibada za Jumatano, labda Jumanne, ibada ya katikati hizo wanaziona hazina thamani. Wanataka tu ibada ya Jumapili wakaimba, baada ya kuimba kusifu wameshaondoka, lakini si maombi na neno. Lakini maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 26:41, kesheni katika ukeshe katika kuomba, usije ukaingia majaribuni, kwa sababu usipoomba utaingia majaribuni. Roho irazi, lakini mwili. Na kama umeokoka, umeokolewa, wewe ni kijana. Wow, sio kijana, yote unayenisikiliza, umeokolewa, maana yake unabidi keshe katika kuomba usije ukaingia majaribuni. Na kama umeokolewa, huwezi ukaenda kwa kuifuatisha namna ya mwili, bali katika roho. Jambo lingine ni roho ya kutokutii mamlaka. Vijana sasa hivi wanataka kujiongoza, hawataki kutii mamlaka waliowekewa iwaongoze. Shetani ameingiza kiburi katikati na ndani ya vijana. Shetani ameingiza kujiona wanajua kuliko wazazi, wanajua kuliko wazazi, kuwadharau wachungaji, kukataa maonyo. Roho ya wasi si roho ile, anasema roho ya wasi ni roho ile ya shetani.
Unakataa maonyo kijana, unakataa kuonywa, unakataa kujengwa, na vijana kisha unawaonya, unawajenga, wanahama. Wanahama kanisa. Wewe unaenda mbinguni kwa ajili ya makanisa? Lazima ukae uonywe, ukae ujengwe, ukae uongozwe. Roho ya wasi ni roho ile ile ya shetani, roho ya wasi, roho ya kupinga mamlaka. Hapa Samueli anamwambia Sauli, kitabu cha Samueli wa kwanza 15:23, uasi ni kama dhambi ya uchawi. Uasi ni dhambi ya uchawi. Na roho ya mpinga Kristo imeshaingia makanisani kwa sababu watu wengi wanaasi, hawataki kutii uongozi waliowekewa, hawataki kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Anasema wengine wameitwa kuwa manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa hutaki kukamilishwa, unataka kujikamilisha. Ndio una roho, lakini lazima waheshimu na kuwatii walioitwa. Jambo lingine ambalo shetani anaitumia kuteka kizazi hiki na vijana wa leo ni kanisa anasema kanisa lisilowafunga kiroho, kanisa lisilowafunga kiroho, kanisa lisilowafunga kiroho. Vijana wengi hawajatekwa tu, hawajafundwa. Hakuna mafundisho ya nidhamu, watu hawafundwi. Yaani anataka tu adui uingie kanisani lakini usifundwe, usifundishwe kiroho. Kwa hiyo wanataka tuje kanisani ili usifungwe kiroho, usifungwe kiroho. Yaani kiroho uko tayari, yani unafanya vitu vyovyote. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaimba, anacheza, lakini mzinzi mkubwa. Tumeshuhudia watu kama hao, na wanaenda kwenye makanisa ya mbali ili wasijulikane, wana vizambi vya asili. Hakuna mafundisho ya nidhamu, hakuna ufuatiliaji, hakuna maombezi maalum kwa vijana. Kwa hiyo kanisa la leo ni kanisa ambalo haliwafungi vijana kiroho, haliwafundi vijana. Nataka tu vijana waje waimbe, wacheze, waserebuke, waruke, lakini rohoni kuna kilio kisichokuwa cha kawaida. Kwa hakuna maombezi maalum kwa ajili ya vijana katika kanisa la leo. Kanisa likinyamaza, shetani yeye mwenyewe ndo anafundisha. Kitabu cha Hosea 4:6 anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ewe kanisa la leo, amka. Jambo la tatu ambalo shetani ameingia katika kanisa la leo kuteka vijana, jambo la saba ni kuwapa uhuru usio na mipaka. Kuwapa uhuru usio na mipaka. Uhuru bila mipaka huzaa utumwa. Uhuru bila mipaka huzaa utumwa. Hata mtoto nyumbani ana mipaka. Ewe kanisa la leo, unawezaje kuwalea vijana? Unawezaje kumlea mtoto bila kuwa na mipaka? Najua wazee wetu wa zamani ambao wameokoka zamani wamekuwa wakitujua kwamba wao walivyookoka walikuwa wamewekewa mipaka. Kuna mipaka. Sasa vijana wa leo hakuna mipaka. Mungu anaelewa. Tupo kwenye neema, usituhukumu. Neema isiyo na kweli huua roho. Huu ni utumwa ambao anasema uhuru bila mipaka huzaa utumwa. Mungu anaelewa. Mtu ndo anakuja anasema Mungu anaelewa kwa mimi na yeye ni mtenda, mimi Mungu naye anaelewa shida nilionayo. Kwa unakuta anasema tupo kwenye neema, tunaishi kwa neema, usituhukumu. Hawana mipaka. Neema isiyo na kweli huua roho. Wagalatia 5:13. Msiutumie uhuru wenu kuwa nafasi ya mwili. Njia pekee ya ukombozi dhidi ya vijana wa leo ni kwamba vijana wanaweza kuokolewa na kurejeshwa. Vijana wanaweza kuokolewa na kurejeshwa. Kwamba vijana wanabidi wapewe mafundisho ya kweli. Vijana wanabidi wafundishwe katika kanisa maombi ya vita ya kiroho. Kwa sababu hata wanaookoka wanavyokuja kuta vijana hawajasimama, wao pia hawatosimama. Vijana wanabidi wapewe au wafundishwe nidhamu ya kiroho.
Vijana wanabidi wafundishwe ushuhuda wa maisha safi. Na hata viongozi nyinyi mnaoongoza katika kanisa, mnabidi mfundishe vijana. Vijana wafundishwe katika kizazi cha leo, vijana wafundishwe. Vijana wafundishwe kusimama kama askari wa kiroho. Vijana. Shetani anaiba kizazi, ndugu zangu. Ewe kanisa leo amka, shetani anaiba kizazi, lakini Mungu anatafuta kizazi cha moto. Swali, je, vijana watakuwa vyombo vya Mungu au mateka wa adui? Nami nakuuliza we kanisa, nami nakuuliza unanisikia leo, kwamba vijana watakuwa vyombo vya Mungu au mateka wa adui? Ili vijana wawe vyombo vya Mungu, lazima wapewe mafundisho ya kweli, lazima wafundishwe maombi ya vita ya kiroho, lazima wafundishwe nidhamu ya kiroho, lazima wafundishwe ushuhuda wa maisha safi, lazima vijana wafundishwe kusimama kama askari wa Kristo. Bwana akutunze na Bwana akubariki.